Ardhi ya Kongo yaani inajaa sana mbolewa, mnaita mbolewa rutuba.
Ina rutuba.
Yaani ukipanda mmea lazima ukomae, utoe, ukomae, yaani chakula ni tele huko Kongo.
Oh. Okay.
Hakuna nafasi ambako yani wakituachia uhuru, yaani tukipata salama kwa miaka 2, 3, 5, yaani tutapiga Ulaya.
Napiga Ulaya.
Ndio tutajenga, yani kila mtu atajenga, atakuwa na nyumba kwake ya kifahari, atakuwa na kila kitu.
Okay. Kwamba
Hata tuache mambo ya biashara, tuingie kwenye mlimo, tukalime shamba, tunalima, yani kila mkongomani analima.
kilimo tu.
Hakuna nchi ambayo inaweza tutisha. Yani kila mtu atamiliki pesa za kwake ambazo zinatokana na mazao ya kilimo ya shamba.
Unasema kwamba mkiachiwa miaka 2 tu pasipokuwa figisu figisu, yani mmetulia kama nchi zingine.
Hata miaka 2 hamuna fujo. Yani tunabadilisha Kongo inakuwa Ulaya.
Kama nchi zingine mkaamua mlime tu.
Ndio. Tulime tu. Yani wanatuachia amani. Yani tutabadilisha Kongo, inabadilika. Tutajenga sisi wenyewe. Hatutahitaji misaada inayotoka nje. Kwani Kongo inajitosheleza.
Oh.
Ina utajiri, ila sasa fujo, vita ni ambayo inaacha tunakuwa kama tuko maskini. 23 yani ni tunaweza sema ni maadui ambao wamevamia nchi yetu.
Okay.
Sasa wao wanataka wao watawale.
Nataka wao watawale.
Sasa tunasema adui atatawala watu. Ila siku chache ambazo wamebaki Goma kutawala Goma, kwa sababu wamekamata Goma, wamekamata eneo ya Bukavu, ila watu wanateseka sana.
Okay.
Yaani watu wanateseka, vijana wanauawa, yaani kila mtu anakosa kukimbilia. Sasa yaani nchi ya Kongo Mungu ameibariki mno.
Naam.
Yaani Kongo ni nchi tajiri ambayo kila nchi inatamani iimiliki au waishi Kongo.
Kwa waishi Kongo.
Kwani tunaona wazungu iko huko, wa China wanakaa huko, sijui wazungu wapi, Amerika wanapenda. Yaani kila mtu anapenda kwa sababu Kongo gizi Mungu alivyoiumba na kulingana na unabii ambazo watu wanapata kwa ajili ya Kongo. Yaani Kongo Mungu amechagua Kongo.
Wamechagua Kongo.
Amechagua Kongo.
Okay.
Na pia Kongo kuna madini mingi.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, pia siku ya leo tupo na ndugu yetu hapa kutoka Kongo. Utaweza kujiuliza Maks Media huyu mtu mmemtoa wapi? Tupo Kakola, wilaya ya Msalala, mkoa wa Shinyanga. Nipo hapa na siku kadhaa nimekuja kwa ajili ya kufanya yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, lakini pia yale ambayo wapenzi wa Maks Media mnatamani kuyafahamu. Leo tupo na ndugu yetu kutoka Kongo. Nataka tupige story kidogo kuhusiana na Kongo, M23 ipo vipi, lakini pia yeye yupo sehemu gani ndani ya nchi ya Kongo. Blaza, mambo vipi?
Ni salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Uko sawa kabisa?
Tuko sawa.
Okay. Sawa, tujitambulishe.
Kwa majina naitwa Israel Kigai. Ninatoka DRC Congo, jimbo la Kivu la Kaskazini.
Okay. Oh. Israel Kigai.
Ndio.
Oh, hii Kigai ina maana gani? Maana kuna ndugu zetu hapo akina Kigai. Sasa wewe Kigai ina maana gani?
Kigai yani ni jina la babu ambalo tunajua Kigai ni tofali ambalo wazungu walikuwa wanalitumia kwa ajili ya kujenga nyumba.
Okay. Oh.
Ndio. Sasa kwa sababu babu hivyo alitumikishwa na hawa wakoloni hawa wazungu, sasa sijui kama ni huko ambako alitosha hili jina au kama ni vipi, ila ni hilo Kigai, yani ni tofali.
Ah? Oh.
Ndio.
Labda hujawahi kumuuliza labda babako, labda ukauliza bwana wewe ni Kigai nini? Hebu tusimulie kidogo.
Sijawahi kuuliza hivyo kwani hata babu amefariki. Amefariki hapa miaka 2 ambayo imepita.
Okay. Pole sana.
Ndio amefariki akiwa na umri zaidi ya 102 hapo.
100. Mzee wako kabisa.
Ndio babu. Ndio.
Basi hongera sana.
Ndio.
Akiwa na miaka 102.
Na mbili hapo.
Oh.
Ndio.
Unaweza kuna kitu gani ambacho kimemfanyia akawa na umri mrefu sana? 102. Aisee, kwetu sisi wa Tanzania hapa Ni wachache sana ambao wanafikisha 100, miaka 100. Sasa huyu mzee wako ana 102. Sisi kwetu wa Tanzania ni wachache sana. Mimi binafsi babangu nimempoteza akiwa na miaka 50 na something hivi. Sasa wewe 100, ai sasa dada.
Yaani ya babu alikuwa na msemo ambao anasema kwamba yani ndani ya maisha usiwe mkorofi, utii wazazi wako na pia umheshimu Mungu, usigombane na watu.
Okay. Mheshimu Mungu.
Ndio hiyo babu alikuwa anaongea hivyo.
Ndio mzee wako alikuwa anakuambia. Oh.
Ndio.
Oh. Kwa hiyo ndo na baba yako akafuata.
Yani babangu pia angali hai, baba yuko hai,
Ah, baba yupo hai. Ah, ulikuwa umesema kwamba mzee wako babu ndo amefariki akiwa na 102.
ndio.
Oh.
Ila baba angali hai. Pia mimi nilipata neema, niliishi sana miaka yangu mingi niliishi na babu.
Uliishi na babu.
Niliishi na babu, ndio nilikuwa naona tabia zake lazima, hata kama alikuwa kwenye dini ya Roman Catholic, ila nilimuona kabisa wa kitofauti.
Kwa tofauti.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu ambao wapo Roman Catholic ni wa tofauti fulani hivi, kama uliwahi kuligundua hilo. Ni watu wanyenyekevu, baadhi hawajikwezi.
Sasa ninaona yani ndio hata babu alikuwa huko, ila yeye hayakapigana na mtu, hayakatusi mtu, yaani alikuwa anapenda kila mtu.
Oh.
Ila wengine ni watu wengine ambao walikuwa wanamletea changamoto, ila
Alikuwa anasolve vipi? Wakimletea changamoto alikuwa anazisolve vipi?
yeye ananyamaza hata kama kuna mgogoro wa shamba, yaani ni yeye ambaye anamiliki shamba, ila sasa kukatokea mtu anasema hili shamba ni la kwangu.
Okay.
Sasa anasema tusipigane, anamwachia achukue, anamwacha tu achukue.
Oh.
Na hata ni hivyo ambayo kabla ya farika anasema mtu akipigana na wewe mnyamaze, hata kama anataka kunyang'anya kitu cha kwako mwachie.
Anamwacha chukua. Kwa nini alikuwa anafanya hivyo?
Sasa
Sababu ana haki ya kumdai, kumpeleka sehemu yoyote kotini.
yani yeye anasema, anakuambia masikilizano ndio mapendo, ndio anasema.
Ndio mapenzi.
Yani lazima msikilizane, usigombane na mtu. Bora mtu akipenda kuchukua cha kwako mwachie abebe.
Acha bebe.
Ndio.
Alikuwa na mali nyingi kiasi gani hadi inafika mahali anamwachia tu mtu shamba lake, kwamba alikuwa na mashamba mengi sana, kwamba inafika watu walikuwa wanamuonea wivu kutokana na mashamba makubwa aliyokuwa nayo.
Ndio. Yani gizi nilitangulia kusema kwamba wakati wa koloni walifika kwetu, yani walimbeba, walimchukua akiwa mtoto mdogo, akiwa kijana. Sasa wakamtumikisha kwenye kazi ya kuvua samaki.
Okay.
Ya kuvua samaki.
Ndio.
Sasa walipokuwa wanamtumikisha kwenye kazi ya kuvua samaki, anatuambia, anatuhadisia kwamba walimpenda sana. Walimpenda, tabia zake walizipenda wakoloni, wakamfurahia.
Wakoloni.
Yaani walipokuwa wanamtuma, yeye alikuwa anafikisha kila kitu gizo walimtuma. Kama ni samaki hakuna kuiba, analeta kila kitu. Sasa wakamfurahia. Sasa mpaka waachane, ikabidi wampatie kitu kidogo.
Oh, wakampa kitu fulani.
Wakampa kitu kidogo zawadi, kwa sababu ya tabia zake wakumfurahia.
Oh, zawadi alimpa zawadi gani?
Walimpatia giza anaongelea sasa tunaita nini, bwato.
Bato.
Bwato ya kuvua samaki ambayo mtu nasi tunaita mtumbu.
Ah, huku kwetu kuna mitumba. Okay. Okay.
Ndio. Sasa akakuja naye pia akaanjia hapo.
Oh.
Akaanjia hapo, kwani maisha yake yote naye alipitiza kwenye bahari.
Huyo bahari.
Yaani alipitiza kwenye bahari. Alikuwa kweli na shamba kabisa, shamba hata kalima, alikuwa na hekta sijui kama ngapi ya kawa. Alikuwa na hekta kama 2 ya mihogo, akakuwa na hekta 1 ya kawa, sasa na bahari.
Okay. Na bahari.
Yaani iko natosha huko,
Mkuvua.
iko na vua, tunapata supu. Na kipindi hicho ninajua ya kwamba watu wa kijiji walikuwa wanakusanyika huko kwetu kutafuta mboga, kutafuta supu.
Okay. Kwenu. Oh.
Yaani wengi wanatoka hapo wakishakula.
Mzee, babu yako anawalisha baadhi ya watu.
Anawalisha watu. Ndio. Anawalisha. Sasa huko akaendelea hivyo. Na kwa sababu alikuwa na utaratibu, yaani hakujichanganya kwa sala ya wanawake, alibaki tu na mke wake mmoja, wakazeekanisha hivyo hivyo.
Mmoja.
Sasa hakukuwa na muda wa kutapanya mali yake.
Okay.
Yaani alipata watoto 4, wanaume wawili na binti wawili.
Hakupata watoto wanne. Okay.
Pia wote wiko hai.
Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Umetupa kihistoria kidogo ya upande wa babu yako. Ukimpoteza akiwa na miaka 102 ni jambo jema sana, lakini nimshukuru Mungu kwamba kuna baadhi ya vitu unavyo wewe ambavyo babu yako amekurithisha kama upendo na kuona kuna kitu fulani hivi unacho, unajivunia kuishi na babu yako.
Na mbili. Ndio. Ndio, nilikuwa najivunia kuishi na babu. Najivunia kuishi naye kwa sababu ya yale mambo ambayo alikuwa ananiambia.
Okay. Naam.
Hata mimi nilipokuwa mtoto alikuwa ananiambia nisikatae kusoma masomo.
Mm. Okay. Mm.
Yaani lazima nisome, nipate elimu kwenye masomo.
Mm. Okay.
Hata ni yeye ambaye alikuwa ananiambia usiache masomo.
Mm. Okay.
Hata kama mimi sikusoma, ila ninyi wajukuu wangu msikatae kusoma.
Okay, sawa. Tunaisikia sana Goma. Goma ikiwa imetawaliwa na M23 au waasi ambao asilimia kubwa kwa upande wengine mtu ukimwambia ni mwasi ni kwamba yule ambaye amepingana na utawala wa kiserikali.
Na utawala.
Tusimulie kidogo M23 ipoje, lakini pia kwa upande wenu huku mnakokaa, je, mpo ndani ya M23 au?
M23 yaani ni tunaweza sema ni maadui ambao wamevamia nchi yetu, ambao wanatoka Rwanda, na tunajua kwamba wanasapotiwa na rais wa Rwanda ndio ambao anawapa vifaa.
Okay. Mm. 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 Okay.
Ila sasa kuna wajanja ambao walikuwa kwenye utawala wa kwetu huko Kongo, ambao pia nao wameenda jiunga nao ili kusudi wasababishe mauaji na vitu vingi ambavyo havieleweki kwenye nchi yetu ya Kongo.
Oh. Okay. Unahitaji kitu gani?
Wao wanahitaji utawala.
Unahitaji utawala.
Wanahitaji utawala, wanapenda watawale, wanasema rais wa Kongo Felix Tshisekedi pia amenyanyasa watu, hatawale watu gizi pasavyo. Sasa wao wanataka wao watawale.
Wanataka wao watawale.
Sasa tunasema adui atatawala watu. Ila siku chache ambazo wamebaki Goma kutawala Goma, kwa sababu wamekamata Goma, wamekamata eneo ya Bukavu, ila watu wanateseka sana.
Okay.
Yaani watu wanateseka, vijana wanauawa, yaani kila mtu anakosa kukimbilia. Sasa tunasema nini ambao mnasema kwamba rais wa Kongo ameshindwa? Sasa muda kidogo tu ndani ya utawala wenu ambao mmekamata mji wa Goma, mbona sasa utawala wenu unakuwa pabaya? Watu wanauawa. Yaani wameua vijana wengi huko.
Okay.
Watu wamekufa sana.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kuna kitu gani ambacho kipo Kongo ambacho asilimia kubwa watu wengi sana wanatamani kukifahamu na hicho ndio kinasababisha hayo yote kutokea, machafuko? Tumekuwa tukisikia machafuko mengi sana Kongo, vita haviishi. Kitu gani ambacho kipo Kongo ambacho kinasababisha yote hayo?
Yaani nchi ya Kongo Mungu ameibariki mno.
Naam.
Yaani Kongo ni nchi tajiri ambayo kila nchi inatamani iimiliki au waishi Kongo.
Kwa waishi Kongo.
Kwani tunaona wazungu iko huko, wa China wanakaa huko, sijui wazungu wapi, Amerika wanapenda. Yaani kila mtu anapenda kwa sababu Kongo gizi Mungu alivyoiumba na kulingana na unabii ambazo watu wanapata kwa ajili ya Kongo. Yaani Kongo Mungu amechagua Kongo.
Wamechagua Kongo.
Amechagua Kongo.
Okay.
Na pia Kongo kuna madini mingi.
Madini mengi.
Ndio, kwa sababu
Inasemekana kwamba madini yapo kila ukichimba kidogo tu ushapata.
madini iko.
Kuna ukweli gani?
Madini iko Kongo, ninaweza sema Kongo yote ni madini.
Eh?
Ni madini Kongo.
Kongo yote?
Kwani wanasema kuna madini ine kama ine sita ambayo ipo Kongo ambayo haijawahi kuonekana katika nchi yoyote katika ulimwengu.
Eh?
Kuna madini aina ine kama ine au sita hivi ambayo katika ulimwengu mzima hakuyawahi onekana, ila Kongo ipo.
Ya Kongo ipo.
Yaani wakiitumia ndio hata nuclear hizi
Nuclear hizi ambazo tunazisikia kwamba
yaani sehemu nyingi ya madini inatoka Kongo ambayo inatengeneza huko.
oh.
Ndio. Yaani wakifanikiwa wapate hii madini, yaani watatengeneza vitu ambavyo havikawahi kuonekana katika dunia.
Okay.
Ndio sababu ambayo inasababisha Yani vita haitaisha Kongo.
Goma sehemu hiyo ina madini mengi sana kiasi kwamba baada ya M23 kuitawala, kuichukua ile sehemu, ni kwamba wananufaika na hayo madini labda.
Ndio wananufaika kwa sababu wanakamata ile maeneo ambayo tunaita Masisi. Masisi ni maeneo ambayo M23 imekamata na ni eneo ambayo inajaa sana hiyo madini.
Oh.
Yaani wiko huko wanapigana vita, ila pia wiko natafuta madini.
Wanatafuta madini.
Ndio.
Kwamba wanapigana vita huku mtaani, lakini kwenye madini kuna
Ila wiko na ndio wiko watu wanameweka watu na kila siku wanakuwa wiko na nazitoa huko wanazielekeza Rwanda.
okay.
Kwani Rwanda hakuna, ila kwa kusikia imekuwa yaani Rwanda wanaitangazia kwamba imekuwa ya kwanza kwa madini. Sasa tunasema madini Rwanda kuna madini inatoka wapi? Ni yale ambao wanaiba Kongo. Ni ile ambayo wanaiba Kongo wanapeleka Rwanda.
Okay. Wanapeleka. Okay.
Ndio.
Ni madini tu au kuna kitu kingine ambacho Kongo imepata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu?
Yaani madini iko na ardhi ya Kongo. Ardhi ya Kongo. Yaani inajaa sana mbolewa. Mnaita mbolewa rutuba.
Ina rutuba.
Yaani ukipanda mmea lazima ukomae utoe.
Oh.
Ukomae. Yaani chakula ni tele huko.
Okay.
Kongo hakuna nafasi ambako yani wakituachia uhuru. Yaani tukipata salama kwa miaka 2, 3, 5. Yaani tutapiga Ulaya.
Napiga Ulaya.
Ndio, tutajenga. Yaani kila mtu atajenga.
Okay.
Atakuwa na nyumba kwake ya kifahari. Atakuwa na kila kitu.
Kwamba
Hata tuache mambo ya biashara. Tuingie kwenye mlimo, tukalime shamba, tunalima.
kilimo tu.
Yaani kila mkongomani analima. Hakuna nchi ambayo inaweza tutisha. Yaani kila mtu atamiliki pesa za kwake ambazo zinatokana na mazao ya kilimo ya shamba.
Unasema kwamba mkiachiwa miaka miwili tu pasipokuwa figisu figisu, yani mmetulia kama nchi zingine.
Hata miaka 2 hamuna fujo. Yaani tunabadilisha Kongo inakuwa Ulaya.
Kama nchi zingine.
Ndio.
Mkaamua mlime tu.
Tulime tu. Yaani wanatuachia amani. Yaani tutabadilisha Kongo inabadilika. Tutajenga sisi wenyewe. Hatutahitaji misaada inayotoka nje. Kwani Kongo inajitosheleza.
Oh.
Ina utajiri, ila sasa fujo, vita ndio ambayo inaacha tunakuwa kama tuko maskini.
Mko maskini.
Tunaishi umaskini ingawa tuko na kila kitu.
Tunaona baadhi ya watu wakiumia, wakiteseka, njaa, njaa. Hii inatokana na nini?
Ile inatokana na vita, kwani watu wamehamishwa kwenye mashamba, wamehamishwa kwenye manyumba, wanaishi msituni, wanaishi kwenye uhamisho, hasa huko yani maisha yanakataa.
Na vita. Okay. Maisha na
Ila ndio maana nikasema wakituachia amani, yani kila mkongomani hakuna cha kutegemea mwenzake.
miaka miwili mitatu.
Hakuna.
Mkiamua kulima ni kwamba mtatumia mbolea au hakuna, haina haja ya mbolea tu, kwa sababu sisi wa Tanzania asilimia mashamba ili mazao yako yaote lazima utumie mbolea ambayo imetoka kiwandani. Kwa upande wenu ipoje?
Sisi huko Kongo, yani ndio maana nilisema ni nchi ya kipekee ambayo Mungu ametuneemesha. Yani huko hatuwezi tumia mbolea, hatutumie dawa.
Hamtumii dawa?
Chakula inakomaa bila kutumia dawa.
Asilimia kubwa mnalima nini?
Tunalima, yani gizi nimeona hapa Tanzania, tunalima mihogo, tunalima mihindi, tunalima mpunga, kwa tunaita mpunga, tunalima mchele, tunalima
Mchele. Huku kwetu huku ukishatolewa sasa kule shambani umekuja sokoni unaitwa mchele.
sasa ndio mchele, ila tunalima ile mpunga, tunalima soja, unajua soja, maharagi, kalanga, yani kila kitu, vyote, kila kitu tunakilima na kinakomaa.
Mpunga. Soja. Ah, okay. Vitu vyote mnalima?
Kinakomaa. Ndio, kila kitu.
Hakuna vitu vingine ambavyo mnavitoa nje?
Hamuna ile ambayo tunatoa nje ni hivi vitu ya wafanyabiashara, yani bidhaa ya wafanyabiashara. Ila sasa ndivyo nilivyosema, kwa mfano hii mahali papa hii viatu, yani tukiachiwa amani tunalima, kwani tuna ile mimea ambayo inatosha hii.
Mpira.
Tunatosha kila kitu. Sasa tukilima, tunakomalisha, tunafungua viwanda huko, tutajitegemea.
Mtajitegemea.
Ndio. Yaani hatuna nafasi ya kusema tunakuja Kampala, tunakuja Tanzania, tunaenda China, tunaenda wapi. Yaani kila kitu tutakuwa nacho humu. Yaani kila kitu tutakuwa nacho humu.
Okay.
Kwani tutakuwa na viwanda ambavyo vitatengeneza vitu humu.
Licha ya kwamba Kongo imebarikiwa kuwa na madini mengi, lakini rutuba nchi yenu na rutuba kubwa kwa ajili ya mazao.
Ndiko na rutuba.
Kwani mvua huko Kongo, yani mvua inanyesha huko. Nimemaliza hapa Kakola wiki 2 sijaona mvua.
Eh?
Hata hivyo Kampala, niliishi Kampala mwezi mmoja, ila niliona tu mvua tu siku moja tena chache. Ila Kongo kama ndio, ila Kongo kama Kongo tunamaliza wiki.
Siku moja tu.
Tuko kwenye msimu wa jua, yani jua iko napiga, iko na waka, iko na waka. Wiki ambayo inakuja ni mvua ambayo tunamaliza hata nayo wiki. Mvua iko na nyesha.
Oh.
Yaani huko hatutegemee mpaka tufike kwenye msimu wa kitu fulani kusudi tupande, hapana.
Msimu wa kitu fulani. Kwa hiyo kikiota unabadilisha.
Kikiota kimeota tu.
Ukitaka kutoa basi kubandika.
Unatosha tu.
Unaweza kubandika bandua.
Ndio.
Unatoa unaweka kingine.
Ndio. Yaani ni msitu. Yaani hata hii msitu ya huko Kongo, yaani ni eneo ambao tunasema kwa ukubwa kutosha msitu huu kwa Amerika ambao tunaita Amazon.
Amazon.
Kongo ambayo inakuwa na msitu wa pili katika dunia, ambao pia unajaa rutuba huko, na ni hiyo maeneo ambayo kunakuwa dhahabu.
Okay. Msituni.
Msituni, yani ni msituni, yani unaweza maliza hata mwezi huko unatembea huko.
Eh?
Unatembea mwezi hawayamaliza huko.
Kwa msitu wa Kongo ni wa pili dunia kutoka Amazon ambao tunaosikia Marekani.
Yani ni ya pili duniani Amazon, ambao mnamsikia huko Marekani. Yani kila kitu iko huko. Yaani unaweza shikalia huko kwenye msitu huko, unafaa biashara, unafaa kila kitu ambao unataka.
Sasa utafanya biashara gani msituni?
Msituni. Yaani kuna watu ambao wanachimba dhahabu ambao unaweza wapelekea biashara. Kwani wanaishi huko, hakuna kila kitu, sasa unawapelekea huko.
Okay. Okay. Okay, sawa. Kumbe kuna watu ambao wanachimba.
Ndio wanachimba, wanapanga huko huko, wanaweka kambi huko huko. Sasa wanakuwa hawana kila kitu huko, lazima sasa muwapelekee vitu huko.
Nilikuwa napata story kwamba aisee, Wakongomani ni matajiri sana. Yaani unaweza kumkuta Mkongomani anamiliki gari kali alafu kajumba kake ni kadogo tu. Kwa nini inatokeaga hivyo kwamba nyinyi mnathamini maisha yenu kwenye vitu vya kawaida kama usafiri nini? Yaani una gari kali lakini nyumba yako ni kadogo tu ambacho inatokeaga nini?
Okay, sasa hii inatofautiana na ukabila na kabila.
Okay.
Yaani kweli huko Kongo kuna makabila mengi sana ambayo inakuwa na hizo tabia.
Okay.
Ila sasa sisi kabila yetu ambako ninatokea ni kabila ya Wanande.
Ya Wanade.
Ya Wanande.
Ah, Wanande.
Wanande.
Okay.
Yaani Wanande sisi hatuwezi kumiliki magari ya kifahari hasa ushindwe kujenga nyumba. Yaani amri ya kwanza uhakikishe wewe Mnande unajenga nyumba.
Ushindi kujenga nyumba. Okay.
Hata kabla haujaenda oa, familia inakwambia una nyumba.
Oh.
Yaani kitu cha kwanza lazima uhakikishe umekuwa na nyumba.
Umekuwa na nyumba.
Hawawezi kuoea, hawezi enda tafuta msichana kama bado haujakuwa na nyumba mahali ambako utafikishia binti wa watu.
Okay. Na hii nyumba ni nyumba kubwa kiasi gani kwamba unaweza kajenga hata kajumba kadogo tu ambavyo tunaonaga mara nyingi mna vijumba vyenu vile vidogo vidogo tu, lakini nje mmepaki magari, au kuna standard ya nyumba ambayo mnatakiwa kujenga?
Sasa inatofautiana na kiasi au na kipato ya mtu.
Na kipato. Okay.
Inatofautiana na kipato ya mtu. Kwani kuna wale ambao ni watoto wa matajiri ambao wao watajenga kulingana na kipato chao.
Na kipato chako.
Sasa na watoto wa maskini nao watajenga kulingana, ila tu ijulikane tu umejenga nyumba ambayo inastahili kabisa, ambayo hautakosa kwa kulalisha mgeni au usiende kwa jirani, ninakosa nafasi ndani ya nyumba.
Na kipato chako. Okay.
Hii ni upuuzi kabisa.
Na upande wenu nyinyi kijana kama anataka kwenda kumuoa mwanamke, kumchukua mwanamke, utaratibu wenu upoje kwa uchache tu?
Utaratibu wetu sisi kabila letu ya Wanande, lazima ukienda oa, kwenye kabila letu ya Wanande tunatumia lazima ulipe mahari ya mbuzi 10.
Ya mbuzi 10.
Mbuzi 10. Unaweza peleka mbuzi 10 ya miguu au mbuzi 10 kwa fedha.
Wa fedha.
Hasa inategemea mahali ambako unaenda oea. Kama ni
Ni mbuzi tu au kuna vingine
mbuzi, yani unapeleka mbuzi, ukishapeleka mbuzi basi
tu? Unapata mke.
zile zawadi zinakuwa kwenye sherehe ambao unaweza patia mama au baba wa binti.
Zinakuwa kwenye
Kwa mfano kama huko Tanzania labda kuna mlolongo mkubwa, labda kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda kuoa ukaambiwa ng'ombe watatu, lakini pia kuna mbuzi, lakini pia kuna majembe ya mama, lakini kuna vitenge, vikorokoro fulani hivi ambavyo ukijumlisha unakutana na hela kiasi fulani hivi ambazo hata vijana wengi wa sasa hivi wanashindwa kufikisha au kutokana na ukubwa wa hizo pesa. Hasa kwa upande wenu kama mbuzi 10 tu.
Sisi ni mbuzi 10, yaani mbuzi 10, tunakamata mbuzi 10. Ila wakati wa sherehe ndipo sasa mjomba anaweza amua kuleta kiti, analeta jembe, anampelekea ule mkwe, ule kijana ambaye alioa binti yake, yaani mjomba.
Anampelekea nani? Oh. Unaletewa wewe. Kwa mfano sasa wewe.
Oe. Sasa na vile vitenge pia viko sasa vinakuwa kama ni zawadi, yaani shemeji shemeji, shangazi shangazi, mjomba mjomba, nani babu babu, bibi bibi.
Baba. Bibi.
Sasa mnaweza patiana zawadi, mnapatiana zawadi.
Wanahesabu. Kwamba upande wa kwako wa kiume unatoa upande wa kike.
Ndio hivyo hivyo.
Afu upande wa kike wanakuletea wa kiume.
Sasa kuna kuwa hivyo wale ambao wanajiweza.
Wanajiweza.
Hata nao wa upande wa kike nao pia wanaweza leta huko kwa upande wa kiume.
Wanaleta zawadi. Oh.
Yaani mnapatiana zawadi.
Na zile zawadi ambazo wanapatiana mnachukua nyinyi au wanapeana wazazi kwa wazazi?
Ni wale, yaani shemeji atapeana shemeji mwenzake, mjomba atapeana mjomba mwenzake.
Wazazi. Mjomba mwenzake.
Hivyo hivyo ndio.
Oh. Sio kwamba nyinyi siku ya sherehe.
Kwa mfano mnaandaa sherehe. Sasa wale washiriki ambao walikuja huko kwenye sherehe ni wale ambao wanakuja na zawadi za kuwakabidhi nini bwana harusi na bibi harusi. Kwani kila mtu anakuwa na marafiki zake. Kuna kuwa marafiki, hata kuna wale ambao wanaweza pana hata gari.
Okay.
Kuna wale ambao wanaweza pana pikipiki, bodaboda. Kuna wale ambao wanapana yani vitu vingi sana. Yani kama ulikuwa hauna maisha kwa kuanjia, unaweza anjia humo kwa zawadi ambazo marafiki wanaleta humo kwenye sherehe.
Okay. Sawa. Tunataka tufahamu kitu kimoja kwa upande wa vijana. Vijana mwitikio wa kuoa upoje? Kwa sababu hapa Tanzania sisi asilimia kubwa vijana hawaoi kwa sasa hivi, wanachukuana, wana ile tabia kuchukuana chukuana tu. Kwa upande wenu nyinyi ipoje? Kwamba ni sheria kijana lazima uoe na utaoa kwa kufuata sheria, au ile ya kuchukuana nayo ipo? Tusogezane.
Yaani huku kwetu, hasa kwenye ile kabila kwetu, yaani ile mtindo ya kuoa ndio ambayo inasimama.
Okay.
Ile mambo ya kuoa, ile mambo ya kuchukuana, yani ni wachache sana, ni wachache sana, ni asilimia kidogo sana.
Ipo. Okay.
Yani wale ambao ninaweza sema saa moja hawana mbele na nyuma, ila kama wazazi wipo hamna, lazima tu upite kwenye taratibu.
Okay. Hauna.
Ndio pite kwenye taratibu. Yaani sasa hawa wa mabinti ambao wanajiuza, hawa ambao wameshikwa mimba, ndio ambao wanaweza washurutisha, umepatia binti yangu mimba, sasa mchukue hivyo hivyo, itakuwa hivyo.
Okay.
Ila asilimia kubwa ni harusi ambazo zinakuwa kila siku huko kwetu.
Harusi zipo.
Ni harusi, ni harusi, ni harusi.
Okay.
Ndio, ndio.
Sawa, Kongo inasifika kuwa na vijana wengi ambao wana kipato kikubwa. Utajiri wa vijana upoje? Yaani vijana kumiliki fedha upoje? Kwa sababu asilimia kubwa vijana wanapenda sana maisha mazuri. Kwa upande wenu Kongo, vijana wanapenda maisha mazuri kiasi gani? Ni kwamba kijana anataka awe na nini kwenye ujana wake?
Yaani vijana wengi kweli wanapenda maisha mazuri sana.
Ndio.
Ndio maana hata ukiona hizi siku kwetu ni vijana ambao wanakuwa na hela nyingi. Yaani kama ni kwenda China, ni kwenda huko Dubai, ni vijana ambao uko naenda.
Wanaenda.
Hasa kiasi kikubwa inategemea familia mahali ambako natoka.
Okay.
Kama baba amezeeka, hasa anaweza kuridhisha, anasema hasa kijana simamia hivi vitu, ni wewe ambao una nguvu, lazima vikomae.
Okay.
Hasa ni wewe ambao utakuwa na safiri huko huko, naenda chukua mizigo huko. Ila sasa kuna wengine ambao pia hawana kipato, ila gizi nimetoka kuongea kwamba nchi ya Kongo ni nchi tajiri, yani ukiamua kufaa kitu hakuna kitu ambacho hakita Endeke, yani kila kitu lazima kiendeke. Sasa kuna vijana ambao gizi umeongea, kuna wale ambao wanaweza enda wanasema basi kwani maisha inakuwa gumu hapa, acha niende eneo fulani ambako kwa mfano dhahabu imeonekana huko, wanaenda chimba. Sasa akipata anaanzisha biashara.
Anaanzisha biashara.
Au anaenda lima, akikomaisha anaanzisha biashara. Hivyo hivyo.
Okay.
Ndio. Yaani tatizo la kwetu ni vita, ila gizi nimesema isingelikuwa vita, yani kila mtu, kila kijana, kila mtu Kongo angelijitegemea, angelijitegemea, angelikuwa tajiri.
Angejitegemea na angekuwa tajiri. Unaamini kwamba na wewe ungekuwa ni miongoni mwa wale matajiri vijana?
Ndio, ndio. Hasa mimi yani kwa umri wangu huo, yani nina kiwanja kwangu, nimejenga nyumba hata kama ni ya miti, ila nimejenga nyumba ya kwangu, yani silipe kodi.
Ya kwako. Upo mjini au upo kijijini?
Niko mjini.
Upo mjini.
Ndio, ndio.
Umejenga nyumba nini?
Nimejenga nyumba miti.
Ya miti. Ya miti kivipi?
Miti.
Yani hapo ukuta huu.
Yani ukuta.
Ukuta huu umesimamisha miti. Zile miti.
Nimesimamisha sasa, ninaweka simenti.
Ah, umesimamisha miti.
Ninaweka simenti. Yani sijafanikiwa ndio ukuta kama huu.
Ukuta kama huu, umeona kama huu. Hakujatumia tofali.
Sijatumia tofali, ila
Umeweka nini na nini?
ile miti yani tunajenga hivi.
Ah, umeweka miti alafu ukaweka
Sasa tunaweka kama tunajiita nini huko kwetu, yani gesi hizi nyumba ziko hizi huko udongo hii, yani nyumba ya udongo niseme hivyo sasa.
na simenti. Ah. Udongo huu. Nyumba ya udongo.
Yani sasa sisi tumeweka sana simenti chini tu, tunaweka tu simenti vizuri sana.
Ah. Kwa hiyo unaweka miti kwanza, unasimamisha miti inaisha, alafu unapiga udongo, alafu unakuja kupiga simenti tena.
Ndio. Sasa unapiga udongo, simenti ndio, ili kusudi kuwe na kilo ikawe sawa kabisa,
Ikae sawa. Unapiga simenti nje na ndani au?
nje na ndani.
Nje na ndani.
Ndio. Nje na ndani.
Kwa nini msitumie tofali kama hizi?
Bo, matofali tu zipo sasa, zina gharama, lazima kuwe na pesa na hela.
Gharama. Au kule uzalishaji wa tofali ni mchache, au vijana wanatumia gharama sana kuzalisha tofali, au ujuzi ni mdogo?
Hamuna, yani sisi tunatumia tofali za udongo hizi, hatutumii za simenti.
Oh.
Yani simenti zimekuja hapa sasa hivi, kwa ni simenti ina bei huko kwetu, ina bei kubwa yani.
Ina bei kubwa. Mfuko mmoja shilingi ngapi?
Sasa huku kwetu tunatumia dola za Kimarekani.
Dola. Sawa. Mfuko mmoja
Yani dola za Kimarekani tunaweza tumia, tunaweza tumia na dola 13, 15, 15 dola za Kimarekani.
13.
Ndio.
Karibu 40,000 na 13 ni 40,000 na wakati huku sisi tuna 20,000 na ngapi?
Ndio ni dola, ndio ni dola ni 20,000.
Sisi huku kama 20,000, 19,000.
Elfu sisi hapa hamna. Yani sisi naita
Yani 19,000 ni kwamba dola 7. Sisi kuanzia dola 7 6.
dola 6. Hivyo ni vizuri. Huku kwetu hamna.
Okay.
Yani ni dola 13.
Kijana kama kijana kuja kumiliki nyumba ambayo imekamilika kwa tofali za bloku inakuwa ni pesa nyingi sana kutokana labda na material yaliyokuwepo kwenu.
Ndio. Yani ngizi nilitangulia kusema kwamba simenti ni bei, yani ni gharama. Ila sasa tunatengeneza block kwenye udongo, ni hiyo ambayo tunaitumia sana. Ila kwa sababu ile simenti, mara nyingi simenti ambazo zinatumika huku kwetu tunazitoa Kampala.
Ah, mnatoka nazo Kampala.
Zinatoa Kampala.
Oh, kwa hiyo Kongo hakuna kiwanda cha simenti.
Kiwanda Kongo, yani walikuwa wamefungua kiwanda huko Goma, sasa huko ambako kuna ndio walikuwa wameanza toa ile kiwanda ile simenti huko.
Kuna M23. Ndio.
Sasa kwa sababu ya vita sijui kama kile kiwanda kingali inaendelea.
Oh.
Ila
M23 kuna baadhi ya vitu vimeshitishwa sana.
ndio, yani kila kitu kimesimama huko.
Okay.
Kila kitu kimesimama.
Na wenyewe utawala wao upoje? Ni kwamba wameshaichukua Goma. Je, yale ambayo yalikuwa yanafanyika na serikali ya Kongo inaendelea au kuna baadhi labda wameongeza kutokana labda na wenyewe wanakuwa wanahitaji kitu fulani kwa ajili ya wananchi?
Yani walipomiliki Goma M23 ikabidi serikali ya Kongo ihamishe government itoke huko ihamie huko kwetu maeneo ya Beni.
Oh.
Yani wakawaachia Goma watawale wenyewe wamiliki huko, wajiongoze gizi wanavyotaka.
Okay.
Ndivyo.
Okay. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vimeshaondolewa.
Ndiyo kuna vitu ambavyo vimeondolewa.
Okay. Goma ina ukubwa kiasi gani?
Goma. Bon, sio kusema Goma ni ina Goma, tukilinganisha Goma na Butembo ni kidogo, ila Goma kuna watu wengi.
Watu wengi.
Ndio, kuna watu wengi.
Okay.
Kuna watu wengi kushinda Butembo.
Na madini yapo ya kutosha upande huo.
Na madini iko huko Goma.
Goma.
Ndio kwenye ile maeneo ya Masisi ambako M23 inamiliki ni huko. Ni yale ambao wanatafuta, yani ile madini.
Oh. Okay. Kwa wameiteka Goma kutokana na labda na dhahabu ambazo zipo sehemu zile, madini yapo ya aina nyingi.
Ndio dhahabu ambazo ndio. Yani ile dhahabu ni ile ambayo walikuwa wanafuatilia. Hata kabla hawajaanzisha ile mgogoro, ile vita, walikuwa wanajipenyeza huko kwa ajili ya kuchukua zile dhahabu kwa njia ya wizi. Sasa wamekuja rasmi ili kusudi wateke maeneo, ili kusudi wajitawale giza wanavyotaka.
Okay.
Ndio.
Sawa. Unapoona kijana amejenga nyumba yake, lakini amejenga nyumba ya kawaida, lakini nje anamiliki benzi kali, gari la kifahari, huwa mnawaambia kitu gani? Lakini pia wewe kama kijana ungependa kuwashauri kitu gani watu wa Kongo wakiamini kwamba siwezi kumiliki nyumba ya bei ghali kwa sababu muda wote vita inaweza katokea nikapoteza nyumba, bora nipoteze gari? Na asilimia kubwa inasemekana kwamba vijana wengi wakishakuwa na utajiri wa namna hiyo, kulala kwa kwenye magari ni kawaida. Anamiliki nyumba kidogo, lakini anaweza kalala kwenye gari.
Yaani gizi nilitangulia kusema ya kwamba wanaokuwa na hizi tabia inawezekana ni makabila nyingine ambao wanakuja huko. Kwa mfano wanatoka sehemu nyingine wanakuja kwetu Butembo ili kusudi wakuje fanya huku biashara.
Biashara. Oh.
Sasa naona ya kwamba mimi ni mgeni huko, lazima nipange nikodi nyumba, ila anaweza kuwa na magari, anaweza kuwa na kila kitu, ila nyumba hawezi.
So, okay.
Hawezi kuwa na nyumba kwa sababu anajua kwamba mimi muda wote ninaweza ondoka nikaelekea mahala fulani pengine ambako watasema kwamba biashara inaendelea huku vizuri.
Mara.
Okay, sasa ninaelekea huko. Sasa sisi wenyeji ambao tunajua sisi ni hapa, hatutatoka. Yaani sisi ndio ambao tunatakiwa kuwa na hivi vitu, tujenge nyumba nzuri.
Okay.
Kwani unajua kwamba utakaa humo humo. Hata kama wewe unasafiri, familia yako itabaki humo.
Okay. Sawa. Neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama, kijana kutoka Kongo, baadhi ya vitu tumevifahamu kutoka kwako. Nchi yenu imebarikiwa, Mwenyezi Mungu ameibariki, lakini pia watu wanainyemelea nyemelea, ndio maana mmekuwa ni watu wa kukimbia kimbia. Tuambie kitu chochote kutoka kwako.
Nashukuru sana. Ila tu kila ambacho naweza sema, tasema kwamba Mungu iko na mpango juu ya nchi yetu ya Kongo. Ingalao hii vita tunajua kwamba Mungu atatuvusha. Na wakati atatuvusha kuna pahali pazuri ambako tunaendea.
Okay.
Kwani tunajua kwamba ile dhahabu, ile utajiri ambayo Mungu aliweka kwenye ardhi ya Kongo ni kwa ajili yetu.
Kongo.
Sasa hatutakufa kabla hatuya kula mazao ya nchi yetu. Ndio maana tunajua kwamba hata kama maadui watajipanga, kwani mipango yao walipenda watuangamize, watumalize. Gizi nilitangulia kusema kwamba yani walikuja huku kwetu kwa ajili ya kukata watu na panga, wanatumia panga, wengine wanatumia silaha, ila kwa hiyo yote hawayafanikiwa. Walikuwa nadhani tutakapoogopa tunakimbia, tunawaachia maeneo, sasa wanakuja miliki.
Okay.
Ili wanatukuta tu tuko na ile msimamo, tunasimama pale pale, hatuondoki, hatutishwe, hata kama watakamata mapori huko, mashamba huko, ila tu tungali naendelea. Na biashara ingali inaendelea na watu wangali naishi.
Okay.
Ni hiyo ambayo inawatishia sana, wanasema kwa nini tunaua watu, tunawamaliza, tunawakata na panga? Hawatishiwi, hawaogopi, hawakimbie, ila tu wangali na baki kwenye ile maeneo. Ni hicho ambayo kinatupa nguvu sana.
Okay.
Sasa tunajua kwamba mahali ambako tunaendea ni pazuri sana.
Okay.
Yaani Mungu iko na sisi.
Okay.
Na tunajua kwamba hakuna mtumishi mmoja ambaye nilimfuatilia ushuhuda zake, yani alikuwa mchawi mkuu kabisa. Ni wa Ivory Coast. Ni wa Ivory Coast, alisema kwamba alizungumza siku moja, anasema mkiona nchi ambazo ziko na vita sawa Congo, sawa Ivory Coast, Akataja maeneo fulani fulani. Anasema zile nchi yaani ziko kwenye mpango ya Mungu ambao Mungu alikuwa anashaka panga ya kwamba uamsho mkubwa ya kuihubiri injili utatokea huko. Sasa kuzimu shetani aliona, akaona ili kusudi hawa watu wasifikie hiki kitu, lazima niamshe vita, wasikuwe kwenye amani. Sasa akasema ya kwamba Kongo lazima waombe sana, wasione ya kwamba vita ambayo inaendelea Kongo ni ya kawaida, ni mikakati ambayo mimi nilikuwa ningali huko kuzimu, huku kwenye ufalme wa giza tuliweka ile mikakati ya kuona ya kwamba lazima watu wasiwe na amani. Sasa akasema nchi ya Kongo ni mojawapo ya nchi ambazo kwa siku ambazo zinakuja Mungu ameachilia neema ya uamsho wa injili ya kweli.
Okay.
Hata kama na mimi nimekuwa huko Kongo, nilitamani sana na mimi nimjue Mungu, nijue kweli ya Mungu.
Okay.
Sasa kama nimeonekana sasa, wanaweza sema sasa kwa nini unaonekana hapa Kakola? Ni kwa sababu ya ile kweli, yani ile kiu ya kweli ya neno la Mungu.
Ya kweli. Ya neno la Mungu.
Ndipo kwenye mitandao siku moja nikajaribu kuangalia, ndipo nikapata mtumishi Gasto kwenye shuhuda.
Okay. Okay.
Nilipomsikiliza tofauti na wengi watumishi ambao nimewafuata, nikaona huyu baba iko na kitu ya Mungu ndani yake.
Kitu ya Mungu.
Huyu baba iko na kweli ya Mungu.
Okay.
Ndio nikaamua hata kama sina nauli, nikasema Mungu unipe nauli, lazima niende kutana na huyu baba.
Okay.
Ndio maana niko hapa Kakola.
Okay.
Ndio.
Nauli ulipata wapi? Nauli ulipata wapi?
Nauli, yani nauli kuko Msamaria mwema ambaye alinipa nauli huko.
Okay.
Akanipa nauli na mimi nikaongezea kwa sababu alinipa nauli ya kutoka Kongo mpaka Kampala. Sasa na mimi nikaongezea ongezea ili kusudi nifika hapa.
Okay.
Ndio.
Shukrani sana.
Asante nami nakushukuru.
Okay.
Hello, bonjour. Je suis congolais, je suis fier de regarder Max Media. Vous êtes congolais, regardez Max Media. Vous êtes tanzanien, regardez Max Media. Vous êtes étranger partout où vous êtes, quel que soit le pays d'où vous êtes, regardez Max Media. Mimi ni Mkongomani, naitazama Max Media. Wewe ni Mkongomani kama mimi, lazima uitazame Max Media. Huko Mtanzania, sharti uitazame Max Media, na mahali pote ambako uko nje ya nchi, lazima uitazame Max Media, na Mungu akubariki.